Kwa mwaka 2017-18 tumefuatilia miradi ya maendeleo 661 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.49. TAKUKURU ilibaini ufujaji wa fedha za umma katika miradi 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 32.75. Ufujaji uliobainika unatokana na matumizi ya vifaa vilivyo chini ya kiwango vilivyonunuliwa kwa thamani ya bei ya vifaa vyenye kiwango vinavyotakiwa. Miradi 408 yenye thamani ya shilingi bilioni 346.26 ilibainika kuwa ilichelewa kukamilika kwa wakati kwa mujibu wa mikataba. Eneo la nne, Mheshimiwa Rais, ni ufuatiliaji wa rushwa kipindi cha mchakato wa uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Nalo hili ni kipaumbele ndani ya chombo chetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie wewe na Watanzania kuwa TAKUKURU imejipanga vizuri kupambana na wala rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na kwa kuanzia, TAKUKURU imeandaa washa ya mapambano dhidi ya rushwa ngazi ya taifa itakayofanyika tarehe 4 mwezi ujao. Itafanyikia makao makuu ya TAKUKURU PCCB House pale Upanga, ambapo imewalika wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa ikiwa ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Lengo likiwa moja tu la kuhakikisha kuwa tunadhibiti vitendo vyote vya rushwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Eneo la tano, Mheshimiwa Rais, na urejeshaji wa mali zilizopatikana kwa njia za rushwa. Mheshimiwa Rais, ili wala rushwa wajue kwamba wanachokifanya kina athari kubwa, tumejipanga kuhakikisha kuwa wala rushwa hawafaidiki hata kidogo na vitendo vyao vya rushwa. Kwa kuwa kwa sasa tunacho kitengo maalum ambacho kina jukumu la kutafuta na kutaifisha mali zilizopatikana kwa njia ya rushwa. Lengo ni kuwaondolea watuhumiwa tamaa ya kuendelea kuiba fedha za umma, kwa kuwa mali walizoiba ipo siku zitataifishwa na kurejeshwa serikalini, hivyo kupelekea mateso kwa mtuhumiwa na familia yake. Mheshimiwa Rais, hadi siku ya leo kupitia kitengo hiki serikali imefaidika na mambo yafuatayo. Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2018, serikali imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 14.69 na kutaifisha nyumba 7 na magari 4. Tumeweka zuio la mali zikiwemo akaunti za fedha zenye zaidi ya shilingi bilioni 20, nyumba 26, viwanja 47, magari 61 na mashamba 13.
Rushwa haina chama. Ndani ya CCM kuna rushwa, na ameshikwa ni katibu wa CCM wa tawi gani, kata gani hapa Dar es Salaam. Nawapongeza TAKUKURU, mlifanya haraka kwa shika, na mimi naomba muendelee hivyo hivyo. Kama ukimkuta mwana CCM shika, ukimkuta Chadema na kula rushwa shika, ukimkuta hivi yoyote, hata ambaye hana chama, kwa sababu rushwa ni ugonjwa. Tunaona hata watu wakubwa wakubwa ambao walifikiri wao ni impossibles wanapelekwa mahakamani. Tena rushwa za wakubwa ni mbaya zaidi. Nafuu rushwa ya mdogo unaweza kumwambia irudishe hiyo hela, wewe utakwenda rudisha hiyo hela, anarudisha, basi mnaachana naye, asiende hata kujaza mahakama huko nani magereza yetu, ambao bahati mbaya watakwenda kukaa tu kulala. Kamishna jenerali wa magereza naye hawafanyishi kazi. Mambo nchi hii ni hatari. Kuna wajuaji wengi katika nchi hii, maajabu mengi yanafanyika. Swala la kulipwa kodi, hilo ni eneo mojawapo ambapo nchi hii inaibiwa sana. Hata kwenye tax refund, tax refund nyingi ambazo zinadaiwa ni za forgery. Mtu anafanya over invoicing kule, halafu anakwenda kudai tax refund. Makampuni mengi, tena makampuni makubwa makubwa.
Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambapo wana EFD za kulipia za upande wa serikali, zingine zao pembeni. Kwa hiyo mapato yanayoingizwa serikalini si hayo ambayo wameyapata kweli, na hayo mpaka leo yanafanyika, kwamba kuna mtu ameingiza magari 194 bila kulipia kodi, na kama ni kodi alikwepa ni zaidi ya bilioni 8 point something. Lakini huyo mtu anatetewa kweli na watu na aliwekewa kifua kweli na watu. Kwa hiyo mnaweza mkajua challenge mlionayo katika kazi zenu. Ndio maana mimi nawapongeza na kupongeza, mmeanza vizuri, na niwaambie hawakuja kwa makosa. Nilikuweka wewe kamishna wa polisi kwa sababu polisi ana uwezo wa kumshika mtu na kumweka wakati wowote. Ukishindwa kutumia sheria za TAKUKURU, tumia za polisi. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekwepa kuingia ndani. Kwa hiyo ukimshika yoyote utamwagiza aliyeko chini yako wa cheo cha upolisi. Wewe ni kamishna. Ukimwagiza inspector wa polisi atakataa kupata oda. Utasema kaweke huyo ndani, ataweka. Unatumia nini? Upolisi. Na ndiyo maana mimi niwaombe wa Tanzania kwa pamoja, ni lazima tuwe na jukumu la kupambana na rushwa. Napongeza juhudi ambazo zimeanza kuchukuliwa na kwa heshima hii ya kimataifa ambayo tumeanza kuipata kwa sababu ya kupambana na rushwa, lakini tuendelee zaidi. Ndio maana mkurugenzi alipozungumza kwamba wako baadhi ya watumishi wa TAKUKURU ambao tunawafuatilia, tunawashughulikia, nikamuuliza hapa hapa, nilishindwa kuvumilia kwamba ni wangapi umeshawapeleka mahakamani. Na ndio maana nikamtolea mfano, kuna mkurugenzi mmoja pale makao makuu yake amewauzia viwanja hewa wafanyakazi wenzake viwanja vyenye thamani ya bilioni ngapi? Bilioni 1 point kadhaa, lakini hajapelekwa mahakamani na ni mkurugenzi. Wala sijapata taarifa kwamba hizo hela amezirudisha kwa wafanyakazi aliyowadhulumu. Wale wafanyakazi wameshindwa kuzungumza kwa sababu ni bosi wao, wanaumia, wanalalamika pembeni. Amewadanganya kwamba ana viwanja kule Bagamoyo, mpaka leo hawajapewa. Sasa ndio maana najiuliza kwamba hawa wa TAKUKURU huwa ni kwa ajili ya watu wengine tu, wao hawajitakukuru humo humo ndani. Kwa sababu palikuwa ni the point was so straight, either anarudisha hizo hela haraka haraka ili mfiche fiche angalau, au anapia mahakamani. Sasa ni matumaini yangu utalishughulikia. Lilianza tangu ya Mheshimiwa Balozi Valentino. Nikamweleza huyu mbona harudishi hela au apeleke mahakamani, akawa na kigugumizi. Sasa na wewe usiwe na kigugumizi kwa sababu nafasi za ubalozi zimeisha. Unajua hili swala la rushwa ni lazima tulipeleke kwa nguvu zetu zote. Otherwise hatuwezi tukafika. Swala la rushwa limetupotezea mambo mengi. Swala la rushwa limetuchelewesha sisi hii kama nchi. Zipo rushwa kubwa kubwa, lakini zipo rushwa Hata zile ndogo ndogo ambazo zinaumiza sana wananchi wa kawaida. Anahitaji madawa, anaombwa rushwa, anarudi nyumbani bila madawa, labda na mtoto wake anakwenda anafariki. Rushwa ni ugonjwa kuliko hata kansa. Na ndiyo maana mimi niwaombe Watanzania kwa pamoja, ni lazima tuwe na jukumu la kupambana na rushwa. Napongeza juhudi ambazo zimeanza kuchukuliwa na kwa heshima hii ya kimataifa ambayo tumeanza kuipata kwa sababu ya kupambana na rushwa, lakini tuendelee zaidi.